Na kinachoendelea hapo ni utambulisho tu na kuweza kusalimiana wachezaji wa Coastal Union pamoja na mgeni rasmi Mheshimiwa Lianiva, mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia akionekana Said Sud, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tanga na kiongozi pia wa Coastal Union, kwa maana ya mwenyekiti wa Coastal wakati ule Coastal ikichukua ubingwa. Juma Mgunda wakati huo akiwa kocha, alikuwa ni mchezaji wakati huo, sasa hivi ni kocha wa Coastal Union. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa Coastal Union ikiwa inafanya mambo yake ikitawala soka la Tanzania. Kinachoendelea hapo ni waamuzi kuweza kutambulishwa, lakini pia kikosi cha Azam FC ambacho bila shaka sasa atakuwa na kazi Mzee Morris ya kuwatambulisha, lakini anawaachia wenyewe waende wakasalimiane nao. David Mwantika leo anarejea kikosini na kucheza katika nafasi ya ulinzi wa kulia. Joseph Mahundi yeye akihudumu kwa upande wa mshambuliaji wa kulia ambaye atakuwa akicheza ubavu mmoja na David Mwantika. Mwalimu Hans van der Pluijm leo ameingia hivyo na Mudathir Yahya Abbas amerejea kikosini akihudumu katika nafasi ya kiungo sambamba kabisa na Salum Abubakar Sure Boy katika nafasi ya kiungo na Enoch Atta akionekana pia kuwamo kikosini katika kikosi ambacho kinaanza leo cha Azam FC. Hassan Mwasapili, David Mwantika nao pia wanaingia kikosini kuweza kutafuta alama tatu katika kikosi ambacho kinaanza cha Azam FC. Wakati kwa upande wa kocha Juma Mgunda, yeye ameendelea kusalia katika kikosi. Hussein Sharifu mlinda mlango, lakini Adeyum pia ameendelea kuhudumu katika nafasi ya ulinzi wa kushoto. Deogratias ambaye alifunga goli katika mchezo uliopita yumo kikosini leo hii sambamba na Mohamed Haji Ugando na Mtenje Juma Albano ambao wao ndio watakuwa wakiongoza safu ya ushambuliaji ya Coastal Union leo hii.
Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa basi ni huu, kwa sababu kubwa ni kutokana wakati Coastal wanashuka daraja kutoka ligi kuu kwenda ligi daraja la kwanza. Moja kati ya mchezo ambao ilikuwa migumu sana ilikuwa ni kati yao dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Mkwakwani pale. Wengi wanakumbuka faulu iliyopatikana baada ya Aishi Manula kukaa muda mrefu na mpira, lakini moja kati ya viwanja vigumu kwa timu ya Azam imekuwa
Fikirini Yusuf ile ndo ambaye anasimamia sheria 17 sambamba kabisa na Khalfan Sika na Janet Balama ambao watakuwa wakisimamia sheria 17 za mchezo wa soka katika mchezo huu kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Kinachosubiriwa hapo ni kipenga tu cha mwamuzi. Fikirini Yusuf anapuliza kipenga kuweza kuanza kwa mtanange huu wa ligi kuu soka Tanzania bara hapa Azam Complex Chamazi, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, nipo na Pascal Everest Kabombe. Tutakuwa hapa kwa ajili ya kuhadith kinachoendelea katika mchezo huu hapa Azam Complex kupitia Azam Sports 2. Kocha Hans van der Pluijm, kocha wa Azam FC, kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa katika kikosi ambacho kilitoa ubingwa mwaka 1988 cha Coastal Union, amepewa majukumu ya kuwa kocha hivi sasa. Haya, jaribu kwenda pembeni sasa kule Isa Abu Shehe. Bado anafanya namna, cheza mpira mmoja kule lakini anakaa vizuri mlinda mlango Raza Kabalora.
ni jaribio ambalo bado Coastal walikuwa na nafasi ya kutembea, kwa sababu mpigaji hakuonekana kuzongwa na kitu chochote. Bado angeweza kusogea mbele zaidi, sababu alishamwacha Mwasapili na nafasi bado ilikuwepo mbele yake, angeweza kusogea hata kutoa pasi au kupiga, lakini akiwa amepunguza umbali ule, kwa sababu mbele yake bado kulikuwa na nafasi ya kusogea zaidi.
Bado Isa Abu Shehe anafinya, anageuka Isa Abu Shehe anajaribu kutafuta mwingine lakini anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni foul. Fikirini anaambiwa umecheza ndivyo sivyo. Hassan Mwasapili kwa Isa Abu Shehe,
Namna ambavyo alivyokuwa anataka kutambuka nayo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu Mwasapili tayari alikuwa ameshapoteza.
kiungo wa ulinzi wa Coastal Union. Jaribu kucheza mpira lakini unagonga ukuta. Unarejea tena kwake. Poteza miliki wa kabumbu sasa na kufanya udhibiti wa shambulizi. Haya. Ukashati kule kwenda nje. Alitaka kumjaribu Hussein Sharif Salma Bakar Sure Boy kwa mguu wake wa kushoto na aliitenga ikakaa akapiga.
Ni karibu mchezo wa tatu sasa mfululizo anaonekana akifanya hivyo majaribio haya.
Jaribu kuchanja mbuga sasa, Salum Abubakar penyeza mpira mmoja maridadi sana mbele huku, weka ndani kule. Kaa vizuri mlinda mlango Hussein Sharif. Bado hatari hajaondoka sawa sawa. Mudathir Yahya, Donald Ngoma jaribu kupenyeza mpira mmoja mbele kule, amefanikiwa kuweza kupita, weka ndani kule, kwenda rejea, mchezo na kuokolewa, bado hajaondoka sawa sawa. Ruka acrobatic lakini anakaa vizuri Hussein Sharif. Hata hivyo ameitema.
Moja kati ya shambulizi maridadi ambalo Azam wamelifanya ni pamoja na hili.
Morris Adeyum cheza mpira mmoja pembeni kule sasa kwa Ayub Lyanga, jaribu kuingia kwa kasi Lyanga, jaribu kucheza vipasi na kuja na Abdallah Kheri, bado Adeyum Salah Ahmed Tenje Isa Bushehe Hassan Khamis cheza pembeni kule na Adan Mohamed, anajaribu kuonana vijana wa Coastal Union, anajaza mpira mmoja mrefu huku sasa, lakini tayari alikwisha otea Ayub Ruben Lyanga.
Hii ndio mipango. Ukisikia build up ndio inakuwa hivi, yani namna ya kutengeneza goli.
Salum Abubakar anajaribu kuweka mpira mmoja mbele huku, afanikiwa kuweza kuwa Yahya Zaid, anafanya janja janja yake na anafanikiwa jaza mpira ndani huku, bado nafasi hiyo pengine kwa Azam FC, weka ndani kule, Donald Dombo Ngoma anaitanguliza Azam FC katika uwanja wa Azam Complex, anafunga bao katika uwanja wa nyumbani na kuweza kumfurahisha pengine mwalimu Hans van der Pluijm, bao lake la kwanza akitumikia Azam FC tangu alipoihamia kutokea Young Africans, na hakuna ambaye haitamuia kufurahia kama tu yeye yu upande wa Azam FC. Hussein Sharifu mlinda mlango anabakia kushika kiuno na kustaajabu na kama si kushangaa, na wale die hard fans nao pia wanafurahia kile ambacho kinaendelea hapa. Donald Dombo Ngoma alifanya janja zake nzuri sana Yahya Zaid.
Yahya Zaid aliijaza ndani ile. Ule beki katika kutuliza akatuliza huku anaangalia lango lake, ndipo alipokosea. Na Joseph Maundi unajua mjanja mjanja, kwa hiyo ikasogezwa mbele kwa Mudathir. Mudathir akaipiga ile chini chini na ikamkuta Donald Ngoma akiwa yeye peke yake tu na nyavu, kwa sababu tayari goalkeeper Hussein Sharif alihadaika na mchezo ule mara baada ya kuingia nao Mudathir, yeye akavutika kwenda kumkaba na akamwacha Donald Ngoma yeye tu na nyavu zile, naye hakufanya ajizi, akautumbukiza tu kwa sababu palikuwa pako wazi na mpira ukufanya iana ukaingia, maana palikuwa wazi.
Makosa amefanya Isa Abu Shehe na akaweza kuadhibiwa vilivyo na watu watatu. Wantika Agre Morris jaribu kuweka mpira mmoja mbele kule sasa, huenda ikawa ni nafasi Wasapele, goal kick na ana club kocha Hans van der Pluijm kwa kile ambacho amekifanya Hassan Mwasapili.
Kwa namna ambavyo mpira ulipigwa, aliona mbali sana Gray na hutegemei sana mpira kutoka kwa beki kuwa assist ya moja kwa moja, lakini aliupiga mbali na ukawavuka mabeki wote na alikuwa yuko kwenye eneo sahihi. Hassan Mwasapili shuti lake tu lile alilikata mno, alilichinja mno. Sasa timu zote zinacheza mchezo wa wazi.
Haya, Lyanga jaribu kupenyeza ule mpira. Haya, nafasi hiyo, anaingia na kwenda chini, mwamuzi anasema twende.
Fikirini Yusuf pengine kwa namna alivyoona yeye, na alikuwa karibu zaidi na mpira, alikuwa yuko chini muda mrefu, lakini kwa sababu mpira ulikuwa uko bado kwa Coastal lakini hivi ndicho hapo kimetokea. Ukiangalia marejeo ya picha namna ilivyotokea hapa, unaona kabisa dhahiri alipiga chenga ile na akaondolewa mguu wake, na kwa marejeo ya picha
Alikwenda kucheza mpira Abdallah Kheri Sebo, ingawaje alikwenda kucheza pia na miguu ya Hassan Ali Khamis.
alianza mguu na mpira ulikuwa mbele.
Anakwenda kuongea na LSC Juma Mgunda, kocha wa Coastal Union, huku akitabasam. Tenje Juma anajaribu kuingia mwenyewe, Mtenje jaza majalo kwa mguu wa kushoto, lakini anakaa vizuri nahodha Aggrey Morris, na inakuwa ni kona kwa Coastal. Anawapa maelekezo mlinda mlango Raza Kabalora namna gani ambavyo wanaweza kujilinda na wasidhurike na kona hii ambayo inakwenda kuchongwa na Ayub Ruben Lyanga. Weka kona ndani kule, lakini bado ambao umechezewa ndivyo sivyo, ni foul kwa Coastal. Anakwenda kuongea.
Aliingia kwa nguvu na kwenda kukitele Salmo Bakar. Na uzuri pia mwamuzi ya kwa mbali, japo dakika mbili zimeongezwa na bado mashambulizi mengi sasa hivi yakielekezwa kwenye lango la timu ya Azam. Coastal wamenyanyuka kweli kweli, pengine hawataki kwenda mapumziko bila goli.
Haya, jaza ndani kule, gongo kichwa, kaa vizuri Raza Kabalora.
Hawataki kwenda mapumziko bila goli, ndicho ambacho naweza kusema kwa namna kasi ilivyoongezeka kwa Coastal Union, na wanashambulia kweli kweli na wanaonekana kuwa imara na wanajenga mashambulizi na yanajengeka, na unaona mwisho wake nini kinatokea.
Lyanga jaza kona nyingine ndani kule, anaupaka mafuta mlinda mlango Raza Kabalora, na inakuwa ni kona nyingine. Wakati yuko chini bado Abalora alikwenda kucheza mpira ule, na wakati anashuka chini akasalia hapo hapo.
Kwa namna ambavyo kona ilipigwa, iruka ile, na pengine alivyoanguka ndio kadondoka vibaya, pengine ndio akaumia kwa pale, na kwa dakika kama mbili hivi amegeuka kuwa mpaka rangi. Unajua mpaka rangi wakati wote mkono wake unakuwa juu kwa ajili ya kupaka ukutani kule au kwenye chombo chochote kinachopakwa rangi, kwa sababu mipira yote amelazimika kufanya hivyo ili kuweka lango lake kwenye eneo sahihi. Moja ni hii ambayo penyezwa ile foul, kagongwa kichwa, lazimika kudive ile, akachumpa kwenda kutoa mpira ule ili uweze kwenda nje.
Ananyanyuka Raza Kabalora wakati Coastal wakisubiri kuweza kucheza kona yao nyingine. Hili ndio lile tukio.
Na hii ni foul ambayo
Haya, jaza kona ile, lakini inazaa kona nyingine. Ni kona ya tatu mtawalia wanapata Coastal Union, na hii ni baada ya kucheza Yahya Zaid. Weka kona nyingine ndani kule, inaparazwa tena na kwenda nje, na ni kona ya nne.
hapa ni kila pande zinagawana kona sasa.
Mbili kulia, mbili kushoto,
Naam.
mbili mashariki, mbili magharibi.
Kule ni kaskazini mashariki na huku kunakopigwa sasa ni kaskazini magharibi mwa uwanja kijiografia.
Haya, Lyanga weka kona nyingine ndani kule, gongwa kichwa tena, bado zagazaga hujaondoshwa kabisa. Mwamuzi Fikrini Yusuf anasema kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza imetosha, na sasa nendeni katika vyumba vya kubadilishia nguo mkasikilize mawaidha kutoka kwa walimu wenu, kisha mrejee tena kwa ajili ya 45 za pili.
Imewasaidia wenyewe pengine uzoefu na nini, lakini bado Coastal wameonekana kuwa bora katika kuchezea mpira hasa mara baada ya wao kufungwa.
Na ni dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimetumiwa na Azam FC kuweza kupata bao la kuongoza kupitia Donald Dombo Ngoma akifunga bao lake la kwanza akitumikia Azam FC. Kukamilika kwa dakika 90 ni dakika 45 hizi za kipindi cha pili, na ndizo ambazo zinakwenda kuanza hivi sasa baada ya zile za kwanza kuweza kutamatika kwa Azam FC kupata bao la kuongoza kupitia Donald Ngoma, na Fikrini Yusuf anapuliza kipenga kuamuru mchezo huu kuanza kwa awamu ya pili na ya mwisho katika uwanja huu wa Azam Complex. Azam FC wakiwa mbele kwa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, na dakika hizi 45 za pili ndizo ambazo zitakwenda kuamua either Azam FC kutoka na ushindi mwingine katika uwanja wa nyumbani ama Coastal Union kutibua sherehe hapa Azam Complex. Tutakwenda kufahamu. Ameingia katikati David Mwantika na sasa anarejea katika eneo lake.
Joseph Mahundi wamwangalie sana.
Ada inabidi apambane na angalie namna nzuri ya kumdhibiti Mahundi. Nataka mtafutie kadi ambazo sio za lazima ili naye aendelee kuwa salama mchezoni.
Mudathir Yahya cheza na Hassan Mwasapili. Donald Ngoma anafanyiwa foul Donald, na mwamuzi Fikirini Yusuf anasema weka hapo ielekezwe Coastal Union.
Ngalango pengine hapa tuoneshe kingine.
Anajaribu kuutenga Mudathir lakini janja yake imeweza kugundulika. Haya, Tenje Juma cheza mpira mmoja pembeni kule kwa Ayub Lyanga. Ayub na Hassan Mwasapili. Amepita Adeyum Saleh Ahmed. Jaribu kujaza majalo ndani kule lakini sana, na anajaribu kutafuta nafasi na anajaribu kuingia kweli, sasa anakwenda chini. Mwamuzi anasema kabumbu ichezwe.
Inaonekana lango la huku si rahisi sana kupata penati, lango hili la kaskazini limekuwa gumu kweli kweli kwa maamuzi ya mwamuzi.
Alikwenda akaingia Enoch J na akaja akafanyiwa udhibiti na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamuzi Fikirini Yusuf akaona kwamba ni mchezoni hii.
Yahitaji kidogo ujasiri kusema kwamba hakusukumwa, kama ambavyo unahitaji ujasiri kusema ule mchezaji wa Coastal hakuguswa. Lazima uwe jasiri.
Mudathir weka mpira moja mrefu huko, bado Donald Ngoma jaribu kutenga, kwenda kukaa vizuri Adeyum, toa mpira ule nje kuinusuru Coastal.
Kibao kimegeuka kwa dakika kama tatu hivi. Naona mashambulizi mengi sasa yanaelekea upande wa Coastal Union. Shapita vigogo. Wengine wanakuwa na bahati hiyo.
Haya, anajaribu kwenda sana, nafasi yake ya kwanza huenda ikawa ni hii. Haji Uganda jaza majalo ndani kule, lakini anadhibitiwa na kwenda nje na kuwa ni kona. Kona inakwenda kuchezwa na mlinzi wa kushoto Adeyum Saleh. Jaza kona ile ndani kule, sasa anakwenda juu, anaupaka mafuta mlinda mlango Raza Kabalora, na inakuwa ni kona nyingine. Ni kona nyingine. Jazo ndani huku tena, anakuja tena anaupangua Raza Kabalora. Bado hajaondoka sawa sawa, lakini sasa anaondoka Joseph Mahundi na anasaidiwa na Salma Bakar Shua Boy. Kaa vizuri safu ya ulinzi ya Coastal Union. Nje Juma Albano na wanafanikiwa kuweza kuondoka na mpira vijana wa Coastal Union. Weka mpira mmoja wa kupenyeza kule kwa Ayub Lyanga. Nini atafanya Lyanga? Goal kick.
Kasi ambayo anaonyesha Ayubu Lyanga imekuwa na manufaa makubwa zaidi kwa Coastal Union. Ni namna tu ya kuweza kumalizia, maana alionekana kumzidi kasi na David Mwantika, lakini umaliziaji wake ulikuwa na
Walaki.
kwanza kuwa na haraka ya kupiga.
Sasa ni nafasi ya mabadiliko na anakwenda nje mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa Donald Dombo Ngoma, na nafasi yake inachukuliwa na Daniel Lyanga. Hili ndio bao lake ambalo alifunga, uzembe ambao ulifanyika na Isa Abu Shehi ambaye sasa yuko bench, ukatumia vizuri na Joseph Mahundi, na Mudathir Yahya basi akatumia fursa hiyo kuweza kupenyeza mpira ambao ulikwenda kumkuta Donald Ngoma katika nafasi ambayo hakufanya hajizi wala mzaha, akaitanguliza Azam FC katika bao ambalo linadumu mpaka hivi sasa dakika ya 65 ya mchezo.
Zimisha iwe chenga kweli, kati beki alikuwa yuko sawa sawa na imara.
Mwantika David, bado nafasi Lyanga! Bao la pili wanaandika Azam FC kwa bao maridadi kabisa la mguu wa kushoto la Daniel Lyanga ambaye ameingia kuchukua nafasi ya mfungaji wa goli Donald Ngoma, akasema ulichofanya wewe uliotoka nami nafanya, na anaiandikia bao la pili. Na sasa ikionekana ishara ya furaha na tabasamu katika nyuso za watu wote wa Azam FC. Hussein Sharif hakuna la kufanya hapa, sasa ndio utamjua Karume nani.
Ama hakika mfano unauchukulia hapa kwamba katoka Ngoma na goli moja, aliingia Lyanga na yeye kaweka goli. Hii ndio tafsiri ya kikosi kipana kwamba mtu yoyote anaweza kufanya jambo lolote.
Hata akiwa benchi anaweza kaingia na akaweka vitu vingine au kubadilisha ubao wa matokeo, na hilo linakuwa ni jambo jema kwa kwamba kocha anakuwa na wigo mpana, nani aingie nani atoke. Lakini huenda sasa kwa Lyanga ukawa ni mwanzo mzuri kwake, na hili ni goli lake la pili kwa msimu huu.
Ni bao,
Katikati bado pamekuwa pagumu kwa Coast kupita, lakini inaonekana bado hawajaamua kuwatumia watu wa pembeni au kupandisha mabeki wao kina Adeyum, bado wanataka kupita pale pale ambapo Azam wanaonekana wako wengi na wanaweza kutuliza mchezo.
ni foul anapata Coastal Union katika eneo la nje kidogo ya 18. Alikwenda kuwekwa chini Hassan Ali Khamis.
Anapocheza Coastal
Ramadhan Singano anaingia kuchukua nafasi ya Enoch Ata.
na Mwambusi akasema,
Haya, kaa vizuri mlinda mlango Raza Kabalora.
Mwalimu Hans pamoja na Mwambusi wanasema wanataka kuongeza kasi ya mashambulizi, magoli yawe mengi, so ushindi wa goli moja moja.
Ibrahim Ame anauacha Khamis. Mchezo pembeni kule sasa. Jaribu kuweka cross ndani kule, anaukosa Agre Morris, lakini
Katika mazingira mpira ulivyokuja ulikuwa kuondoka mguu, akataka weke kichwa.
yeye akaweka kichwa.
Bahati nzuri tu kwamba hakukuwa na mtu ambaye anaunyemelea nyemelea pale, ambaye alikuwa kwenye eneo zuri zaidi la kuweza kufunga.
Alitaka kujistiri na mvua kwa kutumia chujio. Agre Morris. Hassan Mwasapili augonga tena kichwa Daniel Lyanga. Zaidi! Goal kick.
Kilichokuwa kinatafutwa ni goli la video, kwa sababu kwa umbali ambapo alikuwa yeye na mahali golikipa alikuwa amesimama, ukifunga pale kwa kweli lazima sifa zote tungemwagia yeye, tusingevuka mpaka.
Ramadhan Singano anaingia mwenyewe kwa kasi ambayo anayo, hauna shaka na ambacho anataka kukifanya. Anatengewa sasa Yahaya Zaidi vizuri sana. Anaingia na Yahaya Zaidi, lakini anacheza mpira ambao unakwenda nje na kuwa ni goal kick.
Kilichotokea kwa Yaya zaidi ni ile tumbo niachie nimwachie Mandawa uji, kwa sababu bado alikuwa na uwezo wa kucheza na wenzake, lakini akataka kufunga yeye peke yake, na Tamanenge naye alijikuta tumbo limepasuka.
Jaribu kupiga mwenyewe shuti la pali, kaa vizuri Hussein Sharif. Alijaribiwa Hussein Sharif, lakini akasema jamani vikizidi ni mno. Ayub Lyanga jaribu kupiga mwenyewe Ayub Lyanga, kaa vizuri Razak Kabalora. Ndivyo alivyoanza kama vile kautupa.
Kama katoa fair play hivi, kumbe ndo kaanzisha mpira hivyo. Idi amerejea mara baada ya kutoka Fungate, hana muda mrefu sana.
Haya, Haji Uganda anajaribu kwenda kutafuta nafasi yeye na Ramadhan Singano. Haji Uganda weka majalo ndani kule, kaa vizuri Razak Kabalora, nafasi bado hiyo. Weka tena kule, lakini kwenda nje shuti lile la Hassan Ali Khamis.
Ilikuwa ni shambulizi zuri wanafanya Coastal Union katika mchezo huu, ama kwa hakika Coastal wameonyesha uimara katika kutengeneza nafasi zile za kufunga. Kinachokosekana pengine ndio ile tafsiri ya magoli 6 wafungaji 6, kwamba hakuna yule ambaye sasa yeye atakuwa na vizia vizia, ni fisi hapatikani hapa Coastal. Coastal hawana fisi ambaye atakuwa na vizia vizia, lakini pengine mabadiliko haya yeye mpatie tu pale, mtapambana.
Mwekwa sasa umetengwa mbele huku, unakuwa ni gumu sana na mwepesi kwa Abdallah Kheri Sebo kuweza kuondosha. Dakika 90 zinatamatika na zinakuwa ni dakika 90 zilizokuwa na faida zaidi kwa Azam FC ambao wamefanikiwa kuweza kupata ushindi wao wa tano msimu huu, na ikiwa ni kipigo cha pili kwa Coastal Union, na michezo yote wakipoteza Dar es Salaam, mmoja wakipoteza kwa Yanga na mwingine wakipoteza kwa Azam FC hapa Azam Complex kwa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Donald Ngoma na Daniel Lyanga. Wote hawa wanacheza msimu wao wa kwanza ndani ya Azam FC, lakini kwa Daniel Lyanga yeye ni bao lake la pili, wakati kwa Ngoma yeye ni bao lake la kwanza kabisa akitumikia Azam, na wanapeleka furaha kwa mashabiki pamoja na benchi la ufundi la Azam FC, na wanafanikiwa kuweza kukwea kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Azam FC baada ya kufanikiwa sasa kuwa na alama 18 katika msimamo, hivyo kuwa sasa wao ndio vinara wa ligi Mpaka hivi sasa, na wataongoza ligi mpaka tarehe 19. Mabao ya Danny Lyanga na Donald Ngoma yametamatisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Usiku mwema.
Na Azam kama hivyo nimekuambia wameibuka na bao 2-0 kwa mabao wakiandikisha akaunti ama wakifungua akaunti wachezaji wawili, Donald Ngoma pamoja na Danny Lyanga wakifunga mabao hayo. Lakini tunaanza kuongea na nahodha wa timu ya Coastal Union ambao leo wamepotea katika uwanja huu kwa kipigo hicho cha bao 2. Pengine Kasilas, mlionekana kutawala mchezo katika kipindi cha kwanza mkicheza vizuri zaidi, lakini mkapoteza nafasi nyingi. Pengine tatizo lilikuwa wapi msibuke na ushindi ama kupata hata alama moja?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza hapa salama, kucheza mechi salama. Hajaumia mtu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli tumepoteza mpira muda mrefu kutokana na hali inavyokuwa na hali ya hewa na Dar es Salaam na Tanga tofauti, lakini Azam ni wazuri, wametumia makosa yetu, wametufunga.
Labda nyinyi kitu gani ambacho kilikuwa kimewakwamisha zaidi, ukiondoa hali ya hewa ambayo sidhani kama ni tofauti sana na Tanga, hali ya kijoto kijoto?
Ni mpira, unajua ukifanya makosa una hakika uadhibiwe. Sisi ni kufanya makosa na tumeadhibiwa. Kwa hiyo ndio football inavyokuwa, kuna mchezo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Sisi tumefungwa, kocha ameona madhaifu yetu, ameona mapungufu yetu, tutafanyia kazi. Mechi inakuja tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini sasa mashabiki, maana mnarejea nyumbani sasa kupambana na JKT Tanzania?
Naambia washabiki wasife moyo, huu ndio mpira, huu ndio mpira unavyokuwa, ndio ligi ndio inavyokuwa. Waje kwa wingi wasupport timu yao, warudi nyumbani, waje kwa wingi waangalie timu yao inafanya nini. Basi hamna neno.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Coastal Union Hassan Sharif Kasilas, na tunazungumza na nahodha Azam FC. Pengine kwanza hongera kwa matokeo, lakini pia mwanzo mlionekana kama Coast wamewabana hivi, baadaye mkabadilika na kuweza kupata matokeo.
Kwanza nasema asante. Kama ninavyosema huu ni mpira. Mpira hauwezekani kwa tangu umeanza unashambulia yeye mwanzo pa mwisho. Nyie mtacheza kwa kipindi chenu na wenzenu watacheza kwa kipindi chao, ila mtu atakayechanga karata yake vizuri ndio atakapata matokeo.
Na kimchezo wapi mliona kuna mapungufu mpaka mkawa mnaonekana mnazidiwa kidogo na Coastal Union katika nyakati fulani?
Mimi ninachosema, mimi kwangu mimi sijaona mapungufu kama nilivyosema mwanzo, huu ni mpira. Haiwezekani tangu mwanzo mnacheza nyie tu, mtafika kipindi mtacheza na kuna kipindi mtacheza wenzenu.
Matokeo ya leo na mnaongoza ligi sasa, inawapa picha gani kuelekea mechi zinazokuja, lakini pia mtazamo wenu katika ligi hii msimu huu?
Hii inatuonyesha mwanga mzuri kwa sababu kama hii mechi ya Coast tumeshinda, ishapita, iliyobakia tunaangalia mechi inayokuja mbele. Sasa tumejipanga kuhakikisha kila mchezo unakuja mbele tunashinda.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.